Kuwa utakifata maneno yake. Walimwengu walisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala.
Hivi wewe, ina maana siku hizi umekuwa na uhuru mpaka unaweza kufanya unaweza kufanya, si ndio? Hivi unajua nimekusubiri masaa mangapi hapa? Kwa hiyo umesahau kwamba wewe ni mke wa mtu. Unazura tu unavyoweza. Unatembea tu huko mtaani, si ndio? Hayo ulikuwa wapi?
Mume wangu, nilikuwa natoka kwenye kikundi, nikakutana na kibaka, akanipora mkoba wangu pia na simu ikiwemo.
Jesus Christ.
Wadogo zangu, nadhani tumefika nyumbani. Hivyo jisikieni amani sana. Sawa? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Njoo, tuna wageni hapa.
Lakini mke wangu, mimi siku zote nakwambia kuwa makini unapotembea. Yaani umesahau kwamba mtaani hapa tunabata wengi. Unatembea tu unavyoweza, si ndio? Ah, hiyo pesa kuna simu nyingine inatoka wapi sasa hivi? Na wakati unajua hali iliyopo nyumbani.
Mume wangu, utanisamehe.
Nitakusamehe. Sababu mimi natoka hapa, naenda huko napewa hizo hela kuja kununua simu, si ndio? Sasa sikia. Sasa hivi ni mwendo wa kutasawadu. Ni mwendo wa kukomaa vidole. Mimi simu nyingine ngo. Nenda kanipikie ndani.
Tuna wageni hapa kama unavyoona. Historia yao hawa nitakupa hapo baadaye. Lakini kwanza wape huduma zote za kijamii. Sawa? Karibuni sana. Karibuni sana.
Sister vipi?
Fresh mambo.
Safi.
Karibu.
Asante. Sister, niko nimeleta hapo mzigo.
Oh, unauza shilingi ngapi?
Sister, nipatie ile ulionayo.
Mimi na 20 kama tujali 10,000.
Ah, sitaongeza hata 10,000 sister.
Nakupa 20, 10,000 ndio uje uchukue baadaye.
Sawa, nipatie hela.
Sisi kuna mengi ya simu.
Sawa, nipatie hiyo hela.
Hii hapa.
Kwa sister, hakika nyingine nitaikuta.
Utaikuta usijali.
Tusije kuanza kuzenguana tena.
Hapana.
Sawa.
Nenda Samehe tu dadangu, sina pa kwenda kuishi.
Nyie watoto niwasamehe nini? Nimewaambia muondoke, kwani mimi nimewaambia mmenikosea? Nimesema mtoke ndani kwangu.
Dada, hivyo kuna roho ya huruma hata kidogo.
Toka.
Kingine si dada, ni watoto yatima, ukitufukuza hapa tutaenda kuishi wapi dadangu?
Mimi sio mama yenu wala mimi sina ukoo na nyie. Kwa hiyo naomba mtoke nyumbani kwangu. Aliyewaleta kawadanganya. Toke, toka, toka. Hebu nyanyukeni jamani, simtoke. Maana watoto ving'ang'anizi nyie, ndio maana mlikuwa mnaokota makopo huko na nikiwafuata. Tokeni kabisa, sitaki kuwaona.
Kama laumba mbingu na jua, alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa, utakifata maneno yake. Walimwengu alisema sajua, hata sipojua kwa wazazi wake. Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi anatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike sharubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.
Mama ntilie, patie wali hapo na kokoto. Mama ntilie hapa hela.
Vipi ndugu wangu, kuliko?
Kaka, mimi nahisi njaa.
Nahisi njaa?
Ndio.
Ina maana wifi yako hajafika bado?
Chakula kimo, mwenyewe sijamkuta.
Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Swira? Swira?
Swira?
Kuna mabinti wawili hapa nimekuja nao asubuhi. Swira pamoja na Kiuniu. Kwani hujakuta mabinti wote hapa wako rafu rafu hivi?
Sasa mimi hapa sijakuta mtu yoyote.
Ah. Sasa mabinti watakuwa wameenda wapi?
Ah. Kaka, nimesikia majirani kwamba alikuwa anaongea kwamba wifi amewafukuza.
Amewafukuza?
Yaani sijui tufanyeje. Yule mkaka alikuwa na roho nzuri, alituchukua akatupeleka kwake. Lakini mke wake alikuwa na roho mbaya. Wale ametufukuza, sijui tufanyeje.
Mimi naona turudi tu kule kule.
We, yaani tukirudi huko tumeenda kufa kabisa.
Anawezaje kuwafukuza watu ambao hajawaleta? Yeye anajua wale mabinti wamepata shida gani? Hivi huyu mwanamke ana roho gani huyu?
Kwani kaka ulikuwa unawajua?
Mimi siwajui. Nimekutana nao huko Jalala Kuu. Nikaamua niwasaidie niwalete huku. Sasa huyu mwanamke naye kawafukuza. Hivi anamaanisha nini? Hivi kweli kwa mwanamke anayejitambua kabisa ametulia kwenye ndoa yake, sasa hivi jioni hii bado hujampikia mmeo, unatoka tu unaenda unakojua wewe. Hivi huyu ni mwanamke binadamu wa kawaida au shetani huyu? Sasa dadangu, kwa mizigo yako nenda ndani kabadilishe nguo za shule, ingia jikoni upike. Sababu hata mimi mwenyewe nina ubao kusema.
Mimi natamani hata nikutane yule mkaka, angalau tumshukuru.
Nahisi njaa.
Twende kwa twende tukaombeombe kidogo tutakachopata tule.
Hapana, naona hamna. Bora tukaenda kwa jalalani. Muda huu makopo ni mengi. Tukokota makopo, tukaenda kuuza tukapata pesa, tukanunua chakula tukala.
Wazo zuri. Basi twende. Twende.
Jamani, msharudi.
Ulikuwa wapi?
Nilitoka nenda kwenye mizunguko yangu.
Hivi wewe mwanamke una akili timamu? Mwanamke anayejitambua unaweza ukatoka asubuhi ukarudi jioni eti ulikuwa kwenye mizunguko yako. Uko sawa kweli wewe? Eh? Nakuuliza. Haya, ulikuwa kwenye mizunguko yako. Haya, naomba chochote kitu ama pesa ulizozitoa huko kwenye mizunguko yako. Naomba unipe.
Sasa mume wangu kila siku unakuja na pesa hapo unapotoka kutafuta. Lazima utengeneze vitu afu bado utapata hela.
Umetoka hapo kwenda kutafuta unarudi na hela. Wewe unarudi na nini? Wewe mwanamke wewe. Nitakufanya kitu mbaya. Sasa hebu niambie, au mabinti wameenda wapi? Nakuuliza wewe, Swira pamoja na Kiuniu wako wapi?
Wameondoka.
Swira pamoja na Kiuniu wametoka, wameenda wapi?
Sema niliwashikilia.
Hata bila aibu, macho makavu.
Haya, walikuwa wanakula debe ngapi kwa siku? Wewe mwanamke, kwa nini una roho ya kishetani wewe? Muone kwanza komwe lake. Naona umepatoka hapa nyumbani. Umeichoka hii nyumba. Sasa sikiliza wewe mwanamke. Nataka nikuonyeshe nini maana halisi ya neno ubaya ubwela. Nataka nikuonyeshe nini maana halisi ya neno ubaya ubwela. Sasa nisubiri hapo nikuonyeshe. Pisha huko. Toka. Toka. Naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Sitaji fyoko fyoko yoyote, toka kwako hapa. Nenda, unamwaga nani pumbavu kabisa wewe.
Ulijua kama nitaenda na naenda.
Toka.
Au
Tazama kwanza na miguu yake kama shoka hapo za bajaji.
Mwenyewe leki mbele la
Mchenzi wewe, toka huko. Sura imekushuka. Hiyo ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Mbuzi wewe. Nyoka wa buruu.
Wasitaniaje? Sister, nilikuwa nataka mzigo wangu.
Mzigo gani unaohitaji wewe?
Kwa hiyo mnajifanya hamjui, sio?
Simu yako nifuzia ambapo hapo unahitaji mzigo gani?
Shemeji, mambo vipi?
Poa.
Na wewe na mibegi jioni yote hii unaenda wapi? Afu nalia.
Natoka nyumbani, naondoka, kaka kanifukuza.
Kwa hiyo huyu ndugu yangu nimjua mimi amekufukuza wewe?
Eh.
Sasa shemeji, yaani umefanya nini mpaka nakufukuza?
Hata sijui, mimi natoka mishemishe zangu nafika nyumbani nimemkuta. Kaniulizia na nimemuelezea hivyo kuwa kaanza kunipiga, akanifukuza.
Kama mlikuwa mnajua simu ni mbovu, msingeichukua, mngerudishia mimi.
Mzigo wapi mdogo wangu unahitaji? Simu huyo rafiki yangu amemzia simu mbovu. Ambacho unahitaji kipi kingine? Simu hatutoi, pesa iliyobaki hatukupi. Unataka kufanya nini? Fanya unachotaka kufanya chochote.
Sasa shemeji, vitu vingine mwana ni vya kukaa vikazungumzika mpaka mkafukuzane kweli? Ngoja kushauri kitu shemeji. Shusha moyo chini, rudi nyumbani, mkae myazungumze.
Hapana shemeji, siwezi. Kashanifukuza naondoka, wala siwezi kurudi kabisa.
Pole shemeji. Mimi nitaenda nikakae naye nizungumze naye. Maana huyo ni ndugu yangu namjua vizuri. Pole shemeji. Sasa bwana, mbona hanywagi pombe? Wala hataki bangi mpaka na nini lakini. Tajaribu kuzungumza naye.
Ah, kumbe mnataka mjue ninachotaka kufanya.
Fanya. Utafanya nini?
Kama laumba mbingu na jua alisema mshike asiende zake. We ni nani umejiona umekuwa utakifata maneno yake? Walimwengu alisema sajua hata sipojua kwa wazazi wake.
Binadamu ni kama maua, sababu tumeumbiwa sote. Moyo wa mtu mfano wa jalala ama misili ya kichaka, kuna mengi yanatupwa na mengine mengi ndani yamejificha. Usimshike shalubu eti kisa amelala na ameficha makucha, ila nafuu kwa mchukuzi ndo kuvuja kwa pakacha.